Utaandika kichwa cha somo ambacho nimekiita Spiritual Growth and Discipline. Utagundua kwamba kila mtu anayo shauku ndani yake ya kukua na kuongezeka katika lolote lile analolifanya. Ana shauku ya kukua na kuongezeka. Na ndio maana hata hapa tulipokuwa tunafanya maombi tuliomba kwamba Mungu atupe Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu tuna shauku ya kukua na kuongezeka. Kwa kila mmoja yuko na shauku ya kukua na kuongezeka. Umewahi kumuona mtoto siku nyingine anaweza akaona wageni wamekaa pale sebuleni, alafu akaenda chumbani akavaa nguo ya mama akatoka nayo sebuleni kuwaonyesha wageni. Kwa hiyo mama inatakiwa iwe makini sana umeweka nguo gani karibu, kwa sababu anaweza akachukua sidiria akatoka nayo mbele za wageni, ikawa ni balaa. Kwa hiyo anaweza akachukua hata viatu vya baba akajaribu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ipo shauku ya kukua na kuongezeka. Mara nyingine anaweza akaanza kuongea kama baba anavyoongea au kama mama anavyoongea, akaanza kuonesha matendo fulani kama ya mtu mzima. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ipo shauku ya kukua na kuongezeka. Jambo la msingi ambalo natamani tulifahamu ni kwamba shauku hii haikuanza na wala haianzi na mtu. Shauku ya kukua na kuongezeka katika vile mtu alivyo au katika lile jambo lolote ambalo mtu analifanya huwa haianzi na mtu, huwa inaanza na Mungu mwenyewe. Ni kwa sababu ya shauku ya Mungu kutaka watu wakue na kuongezeka ndio sisi tunaanza kupata shauku ya kukua na kuongezeka. Na hii shauku Mungu hakuwa nayo jana, juzi wala siku iliyopita, no. Alikuwa nayo kabla hata ya uumbaji. Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo kinasema kwamba Mungu alipowaumba viumbe, watu pamoja na viumbe vingine, akaviamuru, akavipa amri fulani ya msingi sana kwamba zaeni mkaongezeke. Lakini utagundua sio tu Mungu aliwapa amri ya kuzaa na kuongezeka. Jambo la msingi ni hili, Mungu pia aliweka uwezo wa kuzaa na kuongezeka ndani ya hivi viumbe. Sio tu kutoa amri peke yake, alitoa amri na akavipa hivi viumbe uwezo wa kufanyaje? Wa kuzaa na kuongezeka. Kwa Mungu anapotaka vizae na kuongezeka, kwa sababu ndani yake, ndani ya hivyo viumbe ameweka capacity, uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Na hivyo ndivyo ilivyo pia hata kwa mwanadamu. Katika ulimwengu wa mwili huwa tunakuwa na kuongezeka. Sisi watu tunakuwa na kuongezeka tunapokuwa tunaweza kurelate na mazingira yanayotuzunguka na kufanya uwepo wetu yafanye hayo mazingira yastawi, si ndivyo? Kwa katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho pia definition ya kukua haikinzani sana, na nitaelezea kidogo wapi inatofautiana. Definition ya kukua katika ulimwengu wa kimwili na wa kiroho yote imejengwa katika msingi wa mahusiano. Katika ulimwengu wa kimwili ukuaji unaanza kuonekana, au tunaweza kusema tunaanza kuona huyu mtoto anakuwa pale anapoweza kurelate na mazingira yanayomzunguka, pale ambapo uwepo wake unaanza kufanya mabadiliko katika mazingira yanayomzunguka. Ukiwa nyumbani kwako alafu ukamwona mtoto ameamka asubuhi, akakiona kiatu cha baba kipo pale na soksi ya baba iko pale, akaona sio mahali pake kuwepo, akavitoa akaviweka mahali pengine, manake kuna akili mpya imeanza kufanyika ndani ya huyu mtoto. Anajua kuhusiana na mazingira yanayomzunguka, anajua nini kikae wapi na nini kikae mahali gani. Hiyo ni katika hali ya kawaida tu kabisa, katika hali ya kawaida. Kwa tunapohusiana na mazingira yanayotuzunguka, maana yake inaanza katika namna sahihi, nitumie neno katika namna sahihi, inaanza kuonesha kiasi gani tumeanza kukomaa kimwili, kufahamu wajibu wetu katika mazingira. Lakini pia katika ulimwengu wa roho huwa tunakuwa pale tunapoendelea kudumu katika mahusiano na Mungu. Ndio jambo la msingi sana. Katika ulimwengu wa kiroho kukua sio tukio. Nitakuja kuizungumzia wakati mwingine, lakini nataka hii uiandike ikae humo ndani yako. Kukua katika ulimwengu wa roho sio tukio. Mungu alipomuumba Adam, alimuumba pia kwa ajili ya mahusiano, pamoja na sababu nyingi sana ambazo alimuumbia, lakini pia alimuumbia mahusiano. Lakini Mungu alipokuwa anatazama mahusiano katika jicho lake, hakuona mahusiano kama tukio. Aliona mahusiano kama maisha. Kwa hiyo shauku yake kubwa ni kwamba Adam aendelee kuhusiana na yeye siku zote. Adam asiyatazame haya mahusiano kama tukio la mara moja, atazame haya mahusiano kama aina ya maisha ambayo ameumbiwa kuyaishi. Kwa katika ulimwengu wa roho tunakuwa au tunahesabiwa kwamba tumeanza kukua wakati ambao tumefahamu thamani ya mahusiano ya kwetu na Mungu na tunadumu katika hayo mahusiano. Neno kudumu ni la maana sana, kwa sababu maana nzima ya kudumu sio kufanya kitu kwa siku moja, kwa dakika moja, kwa event. No, sio kufanya kitu occasionally. Maana nzima ya kudumu manake ni kukifanya hicho kitu kiwe maisha ya kila siku. Kwa katika ulimwengu wa roho kukua kunahitaji sisi Tudumu katika mahusiano na Mungu. Na utagundua jambo la msingi sana, kinachotutambulisha katika mahusiano na Mungu na kinacho pia tufanya tudumu katika mahusiano na Mungu ni neno la Mungu mwenyewe. Na hii inatuthibitishia jambo lingine la msingi sana, kwamba hata mahusiano ya mtu na Mungu hayakuanzia kwa jitihada za nani? Za mtu. Yalianzia kwa jitihada za Mungu mwenyewe. Utagundua wakati Mungu amemuumba Adam na anataka atengeneze namna ambayo Adam atadumu katika yale mahusiano, akampa Adam neno ambalo Adam akilitii litamfanya adumu katika mahusiano na Mungu. Kwa Mungu akamwambia Adam, vitu vyote unaweza kula, lakini yale matunda ya ule mti usile. Ni lile neno ndio lilikuwa linamfanya Adam either abaki katika mahusiano na Mungu au afe kiroho. Kwa the moment Adam ameenda kinyume na lile neno, akafa. Kwa kifo hakikuwa kwenye tunda, watu wa Mungu, hakikuwa kwenye tunda. Kifo kilikuwa kwenye neno. Maana maandiko yanazungumzaje kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa nini? Kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa neno la Mungu ndio kitu ambacho kinatupa uzima na uhai. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Kwa ndio jambo pekee ambalo linatutambulisha katika mahusiano na Mungu, lakini pia linatubakisha katika mahusiano na Mungu. Naipenda sana Petro wa kwanza, naomba tusome mstari wa 23 na 25. Nikuoneshe role ya neno la Mungu katika maisha ya kimahusiano kati yetu na Mungu, afu tutaingia mahali fulani pazuri sana. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 na 25 anasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Anasema kwa neno la Mungu lenye uzima. Kwa neno la Mungu lenye uzima. Alafu anasema lidumulo hata milele. Okay, chochote ambacho neno limekusudiwa kufanya maisha yako ni cha milele, kwa sababu neno lenyewe katika asili yake lina asili ya kudumu milele. Alafu anasema mstari wa 25, na neno hilo ni neno lile lililo jema lililohubiriwa kwenu. Ni neno lililo jema ambalo lilihubiriwa kwenu. Kwa utagundua ni neno la Mungu ndio linalotutambulisha katika mahusiano na Mungu, lakini pia ndio linalotudumisha katika mahusiano na Mungu. Sura ya 15 ya kitabu cha Yohana, utagundua Yesu anatoa mfano wa mzabibu, matawi pamoja na mkulima. Alafu anasema kwamba mtu yeyote akiendelea kuyatenda haya ni yaamuruyo, huyo ndio anayenipenda kweli. Anatoa definition ya kupenda. Anasema yule anipendaye au yule ambaye tuna mahusiano lazima adumu katika haya. Kama nini? Kama shina au kama tawi, I mean kama tawi katika nini? Katika ule mzabibu. Kwa neno la Mungu linatutambulisha katika mahusiano na Mungu, lakini pia linatubakisha katika mahusiano na Mungu. Naomba nikuongezee Yohana 3 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi. Yohana 3:6 na 7. Anasema hivi: kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Alafu anasema usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Okay. Ni neno la Mungu linatufanya tuzaliwe mara ya pili katika mahusiano mapya na Mungu, tofauti na mahusiano ya kwanza ambayo Adam aliyavunja. Neno la Mungu linatufanya tuzaliwe mara ya pili. Kwa ili nianze kukua kiroho, lazima nihakikishe ninayo maisha. Siwezi kukua kiroho kama sina maisha ya kiroho. Kama ambavyo mtoto mchanga hawezi akaanza kukua kimwili isipokuwa amezaliwa na anao maisha katika mwili, ndivyo ambavyo muamini katika ulimwengu wa roho hawezi akaanza kukua kiroho isipokuwa anayo maisha ya kiroho. Kwa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili au mtu ambaye hajaokoka, hatuwezi tukasema kwamba amekuwa kiroho. Hawezi akakua kiroho kwa sababu hana maisha ya kiroho. Okay, anaweza akakua kiroho katika ulimwengu wa giza, akakua sana katika kuyaelewa yale, lakini when it comes katika kukua katika mahusiano kati yake na Mungu aliye hai, anahitaji kuwa na maisha ya kiroho. Maisha ambayo yanatokana na nini? Na neno la Mungu linalotuzaa mara ya pili. Ndio maana Nicodemus akaambiwa na Yesu kwamba usistaajabu kwa kuwa nimekwambia hakuna anaweza kuurithi ufalme wa Mungu isipokuwa amefanyaje? Amezaliwa mara ya pili. Kuna kitu nimeandika hapa na nitaomba uandike kama nilivyoandika, kama utaweza. Kama hutaweza utakiparaphrase katika namna ambayo wewe utaweza. Nimeandika hivi: kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili, mtoto hawezi kuanza kuzaliwa isipokuwa, hawezi kuanza kukua isipokuwa amezaliwa. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho mtu hawezi kukua isipokuwa amezaliwa mara ya pili.
Kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili, mtoto hawezi kuanza kukua katika ulimwengu wa mwili pasipo kuzaliwa kwanza, na vile vile katika ulimwengu wa roho hawezi mtu akaanza kukua kiroho isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Sasa neno la Mungu ndio linatuzaa, kwa sababu lenyewe ni mbegu isiyoharibika, ndio linatuzaa na kutuexpose katika maisha ya kiroho. Kwa kutoka hapo tunaanza kuingia au tunakuwa tayari tushaingia katika mchakato wa ukuaji wa kiroho. Lakini ulize hili swali. Je, ni kweli kwamba wote waliozaliwa mara ya pili wanakuwa kiroho au wamekuwa kiroho? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kama muamini anatakiwa kuzaliwa mara ya pili ili aanze kukua kiroho, na tupo na watu ambao tayari wamezaliwa mara ya pili kwa maana ya kuokoka and still hawakui kiroho, kuna tatizo mahali fulani. Kuna tatizo mahali fulani. Na ni kitu ambacho mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwamba katika ulimwengu wa mwili ukuaji umefungwa nje na hiari ya mwanadamu. Katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa mwili nitakuwa, whether nataka au sitaki, nitakuwa. Nitake au nisitake, nitakuwa, nitaongezeka tu katika ulimwengu wa mwili. Hakuna siku naweza nikakaa nikasema mimi sitakuwa, nitabaki hapa hapa. Tukiona katika ulimwengu wa mwili mtu hakui, tunaenda hospitali, tunasema kuna tatizo mahali. Kwa sababu inatakiwa kitu itokee automatically, hakue. Sasa mambo ni tofauti sana katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho naweza kuamua kutokukua. Na utagundua ndio sababu ya kwa nini tunao watu wengi ambao wameokoka na bado hawakui kiroho. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ukuaji wa kiroho ni ishu ya maamuzi zaidi. Ni mtu ndiye anayeamua either nikue au nisikue. Ukiamua kutokukua, Roho Mtakatifu hawezi akaja akakukuza kilazima. Kwa nini? Kwa sababu andika hichi kitu. Kwa sababu ukuaji wa kiroho ni mchakato unaohusu pande zote mbili. Upande wa Roho Mtakatifu na upande wa muamini. Ukichunguza vizuri utajua kwamba katika hatua ya kwanza tayari upande wa Roho Mtakatifu ameshakamilisha kazi yake, kukuzaa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Maana yake amekuexpose katika maisha mapya, amekupa maisha mapya. Sasa wewe unao wajibu wa kuendelea kukua katika hayo maisha. Kama hautawajibika katika hilo eneo, katika hayo maisha mapya, utabaki hivyo hivyo, hauwezi kukua kiroho, hauwezi kuongezeka, na hiyo ni hatari sana kwako. Tupo na Wakristo ambao wanasema as long as nimeokoka mimi inatosha. Habari ya kujua neno linasemaje, habari ya kumfahamu Kristo, hiyo inawahusu wachungaji. No, no. Kuna kiwango cha ukomavu huwa kinaamua kufunuliwa kwa siri za Mungu kwa mwamini. Yaani kuna point ambayo Mungu hawezi kukuamini kuyafunua mambo yake kwako kwa sababu ya uchanga ulionao. Kwa hiyo utatembea ukiwa unalelewa siku zote. Sura ya 4 ya Wagalatia anasemaje? Anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa, ingawa ni nani? Ni bwana wa yote, lakini amewekwa chini ya waangalizi au wasimamizi mpaka wakati wake utakapofika. Kwa kuna waamini wengi wameokoka na wanategemea kuongozwa na maongozi tu ya mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana uwezo wa kusimama katika wajibu wao kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ni wachanga kiroho. Hilo ni tatizo. Na moja kati ya vitu ambavyo Mungu alituagiza mwaka huu, kama tunakumbuka, tulisema huu ni mwaka wa kukua katika neema, si ndivyo? Kwa hiyo hatutamani kuzaa wala kulea watu wasiokuwa kiroho. Kulea inaweza ikawa neno gumu sana, eh? Tunatamani kuwalea lakini wao wanakuwa na kuongezeka, wasibaki pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Petro wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa kwanza na wa pili. Petro wa kwanza, Pastor Dan tuko vizuri? Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kwa neno moja, mstari wa kwanza mimi ningeuita wekeni mbali utu wa kale au uvueni utu wa kale. Kwa nini? Kwa sababu muamini hawezi akaanza kukua isipokuwa ameuvua kwanza utu wa kale. Amezaliwa katika familia mpya ya Mungu, ameokoka. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kukua, na nitaizungumzia hapo mbele kidogo. Kwa mstari wa kwanza unazungumza juu ya haja na ulazima wa kuweka mbali utu wa kale. Angalia mstari wa pili unavyozungumza. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Nataka nizungumze mambo mawili katika ile andiko. Mambo mawili katika ile andiko. Alafu nitoke hapa. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili. Pigia mstari neno yatamanini. Ndio neno ambalo nilikuwa nikizungumza kwamba katika ulimwengu wa roho ukuaji wa muamini umefungwa katika shauku na kiu na tamaa yake ya kukua. Hautamani kukua na kuongezeka, hauwezi kukua na kuongezeka, kwa sababu haiji kwa bahati mbaya. Kwa nini uko hapa leo Jumapili? Na wengine tumetoka makanisani tumekuja hapa kwa nini? Kwa sababu ya shauku ya kukua kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ukuaji wa kiroho hauja automatically, unafanyiwa kazi na hauna mbadala. Hauna mbadala. Ni either ujitie katika wajibu wa kukua au usijitie katika wajibu wa kukua na ubaki pale pale. Kwa hiyo anazungumza kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili. Hakuna kitu kingine chochote ambacho mtoto anakitamani na kukiwaza isipokuwa maziwa ya mama. Mtoto hawazi vitu tunavyoviwaza sisi. Yeye anachowaza ni chakula ambacho muda wote kipo wakati wote anapokihitaji. Na huwa analia tu, ha, nyonyo ili hapa. Kila akilia mama anatoa ziwa anamnyonyesha. Kwa tamaa yake na shauku yake kubwa ni maziwa. Ndio Petro anapowaandikia waamini anachukua shauku ya mtoto katika kunywa maziwa ya mama na anailinganisha na shauku ya muamini katika kulitamani neno la Mungu. Asema kama mtoto mchanga au kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili. Kiwango cha kutamani kitaamua kiwango cha ukuaji wako. Jambo la msingi sana. Hilo jambo la kwanza nimeshamaliza. Jambo la pili anasema ili mpate kuukulia wokovu. Mimi sifahamu ulipopokea wokovu uliuangalia kwa namna gani. Sifahamu. Pengine uliangalia kama tendo la mara moja au tukio la mara moja. Lakini Petro anatuambia hapa kwamba ili tupate kukua katika wokovu. Kwa kumbe muamini anatakiwa kuendelea kukua katika wokovu. Kuokoka peke yake sio hatma. Kuendelea kukua katika wokovu ndio jambo la msingi sana. Na ndio kazi ambayo kila muamini anayo. Na ndio maana tunajifunza juu ya ukuaji wa kiroho. Mwambie jirani yako, kuwa katika wokovu. Ni jambo la ajabu sana kuona muamini ameokoka ana miaka 2, 3, 4, 5, 6, ingawa hatupimi ukuaji wa kiroho kwa msingi wa miaka, lakini nitakuja kuzungumzia baadaye. Na bado muamini huyu ana mambo yale yale kama hajaokoka vile. Jambo la ajabu sana. Jambo la ajabu sana. Ni tatizo. Tena sio jambo la ajabu, ni tatizo ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu muamini anatakiwa kuendelea kukua, kuendelea kukua. Katika sura ya 15 ya Yohana, Yesu anazungumza kwamba wanaoendelea kukaa ndani yangu, anapotoa ule mfano wa mzabibu, mkulima pamoja na matawi, anasema muendelee kukaa ndani yangu. Maana kukaa ndani ya Kristo sio tukio, ni maisha ya kila siku. Maisha ya kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana.